Confirm kwamba tuna vifo vitatu, mtoto mmoja wa kike na wanawake wawili.
Mhm. Mm.
Huyu mtoto mmoja mama yake yeye alinusurika, yuko hai.
Okay. Mm.
Na awali tulikuwa na taarifa za vifo vinne, lakini baada ya kufanya ukaguzi mabehewa yote kwa nyuma na kwa mbele, tulijiridhisha kwamba vifo ni vitatu tu.
Mm. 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 Okay.
Hamna vifo kama ambavyo vimekwenda kwenye mitandao kwamba wanazagaa, hamna kabisa.
Mm.
Kazi iliyobaki ni kwenda kunyanyua yale mabehewa, ambapo jana saa 2 usiku mitambo imetoka Tabora kuja pale Bahi.
Mm. Mm.
Tunaamini saa hizi imeshafika na kuanzia saa 2 tutakwenda pale kushuhudia.
Mm. Sawa sawa.
Lakini mpaka jana tulikuwa tumeokoa miili mitatu tu.
Mm.
Lakini baada ya shughuli za uokoaji, wale wagonjwa wote ambao walikuwa majeruhi ndio hao wamepata taarifa ya mganga mkuu, walifika hapa na wanaendelea na huduma.
Mm. Mm.
Abiria wote walitolewa kwenye eneo. Tulipata ushirikiano mkubwa sana wa wadau wa vyombo vya mabasi ABC, Kimbinyiko, Mshikamano, Jiji, walitoa mabasi zaidi ya 10, kwa zaidi ya mabasi 20 Mheshimiwa Rais, yaliyotolewa kwenda kuchukua abiria kule, yakatoa abiria wote na kuwaleta Bahi.
Mm. Mhm. Mm.
Tuliwatunza kwenye hospitali yetu ya wilaya.
Mm.
Na mkurugenzi wa TRL Mheshimiwa Kadogosa usiku ule ule ameandaa mabasi na mpaka saa 11 watu zaidi ya 400 wameshasafirishwa kutoka Bahi kwenda Manyoni, ambapo kuna treni ya kuwachukua waendelee na safari zao.
Mm. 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 Okay. Mm.
Na mpaka sasa watakuwa wamekwisha wote.
No.
Na hawa wote ambao wamelazwa hapa watakapopata nafuu, shirika la reli limeandaa utaratibu wa kuhakikisha kwamba wanafika kwenye maeneo waliokuwa wamepanga kwenda.
Mm. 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 Mm.
Na shughuli za uokoaji sasa tutakamilisha asubuhi baada ya kunyanyua yale mabehewa na kujiridhisha kwamba hamna kitu chochote.
Mm. Mm. No.
Lakini mpaka sasa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, taarifa sahihi ni vifo vitatu, mtoto mmoja na wanawake wawili.
Mm. Mm. Ni wawili.
Asante sana.
Okay, asante. Mm. Mm. Daktari anatakiwa taarifa.
Ndio.
Mm.
Yeah, Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi kama mganga mkuu wa serikali,
Mm.
Wizara ya Afya pia tumekuwa tunahangaika tangia tukio lilipotokea, na kama ulivyopata taarifa waliofika hapa ni 65, lakini pia tuna wengine ambao walipelekwa Bahi.
Mhm. Mm. Mm.
Baada ya kuchambuliwa hawa 65 ndio wakaletwa hapa.
Mhm.
Kule Bahi wamebaki 25, lakini wale hali zao ziko stable, ndio maana hatukuwa na haja ya kuwaleta hapa.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wanategemea watatibiwa leo, labda wengine wanaweza kaanza kuruhusiwa. Lakini pia tunashukuru sana wenzetu wa MSD walileta vifaa, lakini pia hapa tulituma ambulance 12 zilitoka kule Bahi ambao zilienda kwenye tukio pamoja na wafanyakazi na vifaa.
Mhm. Mm. Mm.
Hizo ambulance ndio zimekuja kuleta hawa ambao wameletwa hapa.
Mm.
Lakini pia madaktari wetu na manesi wameshughulika sana usiku mpaka sasa hivi wanaendelea kwa wale ambao wanafanyiwa upasuaji ambao umeona hawa sita.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunawashukuru pia wafanyakazi wetu wa sekta ya afya, lakini pia tunakushukuru wewe na serikali yote kwa kuweza kusupport hili zoezi.
Mm.
Kwa mpaka sasa hivi hali inaendelea vizuri kwa majeruhi wetu.
Mm.
Asante sana kwa.
Asante sana. Nadhani na mimi nichukue fursa hii kushukuru kwanza uongozi wa mkoa wa Dodoma kwa hatua za haraka mlizochukua, lakini mkishirikiana na Wizara ya Afya kwa kwenda kwenye eneo la tukio na kutoa watu na kujua wale walioumia sana, mkawaharakisha wakaletwa hapa, wengine wakabaki Bahi. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kazi kubwa iliyofanywa usiku kucha, kwa sababu mpaka saa 7 usiku ndio tumejua eneo la tukio watu wote wameshaondoshwa, lakini madaktari wamefanya kazi mpaka asubuhi ya kufanya operation na kuhudumia wale wengine. Nimezunguka wodi zote 4 na kwa kweli wagonjwa wote wanaendelea vizuri, ukiacha walioumia mikono kuvunjika nini, ambao wote wameshashughulikiwa. Sikuona mgonjwa ambaye yuko mahututi, hakuna. Wagonjwa wote wanashughulika vizuri, wengine wanalalamika kifua na mgongo, lakini vipimo vinaonyesha kwamba hawana maumivu ya ndani, ni maumivu yale ya kutisika tisika miili. Lakini kuna wale ambao ni 6 kwa wanawake ambao wamefanyiwa operation za miguu na mikono. Mmoja analalamika kichwa, lakini hana uvunjifu wa kichwa ndani, ni mpasuko tu kwenye kichwa kwa juu. Kwa hiyo nishukuru sana jitihada zilizochukuliwa na shirika la reli, lakini uongozi wa mkoa na uongozi wa hospitali na madaktari wote kwa ujumla na Wizara ya Afya. Hali inaendelea vizuri.
Tumeona, lakini kama alivyosema mkuu wa mkoa, hatua za kuwaondosha wale wengine kuendelea na safari zimeshachukuliwa, na kwa wale watakaopona hapa, basi serikali ya mkoa pamoja na Wizara ya Afya na shirika la reli watakuwa tayari kuwahudumia na kuhakikisha wanarudi nyumbani salama. Kwa ujumla nishukuru hatua zilizochukuliwa, nasi serikali tuko pamoja kwa lolote litakalotokea katikati, basi tuko pamoja na tulishughulikie kwa pamoja. Asanteni sana.
Naam, ni Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akizungumza mawili machache baada ya kufanya ziara fupi ya kukagua ama kuwapa pole.
Kuangalia majeruhi wa ajali, hali sio mbaya kama inavyosema kwenye mitandao. Wote wako vizuri, wanaendelea vizuri, watapona. Kwa kweli tumekuta wa ajali za kawaida wameumia zaidi kuliko hao wa reli, wa treni. Kwa hiyo tuwaombee wenzetu wale waliotangulia mbele ya haki, Mungu awapokee salama, wapumzike vizuri, na wale ambao wanaugua basi Mungu awaponye, wamalize, turudi nyumbani salama. Asanteni sana.
Naam, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akisalimiana na wananchi katika hospitali hii ya mkoa wa Dodoma. Kubwa zaidi, anasema serikali imefika hapa kuangalia majeruhi kwamba kwa kiasi kikubwa wanaendelea vizuri, ukitolea mbali wale watatu ambao tumewapoteza kutokana na ajali hiyo, na amesema kwamba tuwaombee tu heri, Mwenyezi Mungu awapokee kwa amani. Naam, mtazamaji, kwa muda wote umekuwa ukifuatilia matangazo haya ya moja kwa moja kutoka hapa hospitali ya mkoa wa Dodoma. Hii ilikuwa ni ziara fupi ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuja kuwafariji na kuwapa pole majeruhi wa ajali ya treni iliyotokea jana Januari 2 mwaka huu 2021 katika eneo la Bahi. Katika ajali hiyo tumepoteza Watanzania watatu. Hii ndio taarifa rasmi, Watanzania watatu tu, huku zaidi ya watu 60 wakijeruhiwa, lakini waliobaki hapa hospitali kwa ajili ya kupata matibabu ni 32 na hali zao zinaendelea vizuri.